Wakati wa kwanza uliopita, kama mtu kautumia vizuri, ndio wakati wa kwake. Ni sawa sawa na mwenye kutoa, alichokitanguliza hicho ndo chake, alichokuwa nacho hicho si cha kwake. Yawezekana kikawa ni cha kwake kwa baadaye, kama Mungu atampa muda. Hakumpa muda, ajue kwamba hicho ni cha warithi wake, wakati wote anaweza karithiwa, lakini alichokitanguliza ndiyo cha kwake. Wakati wa pili mwanadamu aliyopewa ni wake mwenyewe, aweze kufanya mambo yake kwa kujiandalia mazuri, maana ni nafasi nyingine baada ya kwamba ameona yale ya mwanzo ameharibu, ni nafasi nyingine ambayo ya kutengeneza baada ya kuyatizama yale ya mbele aliyoyatanguliza. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa.